Na kwenye darts ni kuwa Koplo Dominic Ojiambo na Rispa Kurgat waliibuka washindi bora katika mashindano ya mwaka huu ya darts ya magereza ya Kenya yaliyofanyika mjini Ruiru baada ya kutoa mataji katika vitengo vya wanaume na wanawake mtawalia. Zaidi ya wachezaji 40 wa darts kutoka maeneo mbalimbali nchini walishiriki mashindano hayo yaliyowakutanisha baadhi ya vipaji bora ndani ya idara ya magereza humu nchini. Katika kitengo cha timu za wanaume kwa maeneo, ukanda wa Central uliibuka bingwa ukifuatwa na Rift Valley na Western zilizomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia, huku Nairobi ikimaliza ya nne.
Participants wamekuwa wengi na vijana wamekuwa wale wa vijana wadogo wamekuwa wameonyesha mchezo ambayo umebobea kuliko wale ambao tulikuwa tunajua, wale wazee ambao wamefikisha miaka. So tuna hunch vijana wengi waweze kuwa wakiendelea na kujifundisha huu mchezo ndio waweze kufika mbali.
Kwa upande wa wanawake, ukanda wa Nairobi ulitoa nafasi ya kwanza ukifuatiwa na Rift Valley katika nafasi ya pili. Prison Headquarters ilibaki ya tatu huku NEP ikikamilisha orodha ya timu nne bora.
For the first time tumekuwa na regional team for ladies na imekuwa successful. As of today tumemaliza finals ladies, Nairobi ndo wamechukua kikombe.
This championship has brought us together from all walks of life, from the Kenya Prison Service. Behind me are my best players.
Mashindano hayo pia yalitumika kama sehemu ya juhudi za kuendeleza michezo na kukuza vipaji miongoni mwa maafisa wa magereza kupitia ushindani wa michezo.